Mtandao mkubwa na maarufu duniani wa Apple Music umetoa chati za mwaka, nyimbo ambazo zimekuwa zikisikilizwa zaidi kwa mwaka mzima wa 2021, chati za dunia, lakini wamecategorize pia na kuweka katika chati za nchi mbalimbali na ukanda mbalimbali pia. Katika chati za dunia wameweka nyimbo ambazo zimekuwa streamed zaidi, wameweka nyimbo ambazo lyrics zake zimesomwa zaidi, wameweka nyimbo ambazo zimetumika zaidi katika mazoezi, yani workout songs, na wameweka pia nyimbo ambazo zimekuwa zikitafutwa sana katika mtandao wa Shazam, yani most Shazamed songs. Kwa upande wa Bongo ukiangalia katika zile chati za dunia hakuna hata msanii mmoja ambaye ameweza kuingia kule, lakini wametoa katika kategori mbalimbali, wametoa ngoma ambazo zimefanya vizuri zaidi chati za dunia nzima kwa mwaka 2021. Lakini kwa upande wa Afrika wametoa chati ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri zaidi kwa upande wa Nigeria, kwa upande wa South Africa na nchi nyingine moja moja, Ghana, Kenya, Tanzania. Kwa upande wa Tanzania chati za muziki zimeonyesha kwamba Zuchu ameonekana kuwa mgumu kidogo kwa bosi wake Diamond Platnumz, kwa sababu amefanikiwa kuingiza nyimbo sawa kabisa na ambazo Diamond Platnumz pia ameingiza kwenye chati hizi za mwaka za Apple Music kwa upande wa Tanzania. Zuchu ana ngoma nne ambazo zimeingia kwenye chati za Apple Music, ikiwemo ngoma ya Sukari, Cheche ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz, Litawachoma ambayo pia amemshirikisha Diamond Platnumz, Nobody ambayo amemshirikisha Joeboy. Kwa hiyo hii imefanya Zuchu kuwa na ngoma nne ambazo zimeingia kwenye chati za Apple Music. Wakati huo huo Diamond Platnumz ameingiza ngoma ya Wa ambayo amemshirikisha Koffi Olomide, ikiwa ni ngoma ya kwanza. Ngoma ya pili ameingiza ngoma ya Iyo ambayo amemshirikisha vocalist Mapara A Jazz pamoja na Tosh kutoka pale South Africa. Ngoma ya tatu ni ngoma yake ya Jeje na ngoma ya nne ni ngoma yake ya Naanzaje. Lakini ameshirikishwa pia katika ngoma za wasanii wengine ambao wameingia kwenye chati ikiwemo Zuchu. Tumeona ngoma mbili, Mbosso ambako pia ameshirikishwa. Zuchu pia ameshirikishwa kwenye ngoma ya Rayvanny ambayo nitakutajia pia katika ngoma nyingine ambazo zimeingia kwenye chati za Apple Music kwa mwaka 2021. Una maoni gani kuhusiana na Zuchu kuchuana vikali kabisa na Diamond Platnumz kwenye hizi chati? Ikiwa Diamond Platnumz ni msanii ambaye ameanza muda mrefu kuliko Zuchu, lakini pia Zuchu ni msanii wa Diamond chini ya WCB, yani huyu ameamua kumvimbia bosi wake kwenye chati. Unaweza kuniandikia comment zako hapo. Wasanii wengine ambao wameingia kwenye chati za Apple Music ni pamoja na Darassa ambaye ameingiza ngoma zake mbili, Loyalty ambayo amemshirikisha Nandy na Marioo, lakini ngoma nyingine ni Proud of You ambayo amemshirikisha Ali Kiba. Rayvanny ngoma yake ya number 1 ambayo amemshirikisha Zuchu imeingia kwenye chati. Marioo amefanikiwa kuweka ngoma mbili kwenye chati za Apple ikiwemo For You pamoja na Bia Tamu. Nandy naye amefanikiwa kuweka ngoma mbili kwenye chati hizi ikiwemo Nibakishie ambayo amemshirikisha Ali Kiba na Number 1 ambayo amemshirikisha Joeboy. Ali Kiba amefanikiwa kuweka ngoma moja tu kwenye chati hizi, ngoma ambayo ameshirikisha Kings Music, ngoma inaitwa Ndombolo, amemshirikisha Tommy Flavour, Abdu Kiba na Keituga. Mbosso amefanikiwa kuweka ngoma moja pia kwenye chati ambayo ni Baikoko, amemshirikisha Diamond Platnumz. Harmonize amefanikiwa kuweka ngoma moja tu ambayo inaitwa Anajikosha. Ibra kutoka Konde Gang amefanikiwa pia kuweka ngoma moja ambayo inaitwa Nitachelewa. Na msanii wa pili wa hip hop ukiachia Darassa ni Conboi ambaye amefanikiwa kuingiza ngoma yake kwenye chati hizi za mwaka za Apple Music ambayo inaitwa Till I Die. Hizo ndo chati kutoka Apple Music ambazo zimeonyesha kwa upande wa Tanzania. Pamoja kwamba kuna wasanii wa Tanzania ambao wamefanya vizuri na wameingia kwenye chati hii, kuna wasanii wengine ambao wapo kwenye chati ya Tanzania wakiwemo Olamide, Focalist, CK, Davido, Wizkid, Omah Lay na wengine kibao pia ambao wanatokea Nigeria pamoja na South Africa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata stori zetu punde tu tunapoziweka.